NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwa majina naitwa Godlove Mgina, ni fizioterapia au daktari mtoa tiba kwa njia ya mazoezi. Nafanya kazi na kituo cha Rebaus Kids Foundation ama BKF. Tunatoa huduma kwa watoto wenye changamoto ya ulemavu wa viungo, yani physical disability, lakini pia kwa kiasi chake na mental disability. Tuna watoto wapatao 37 mpaka sasa, na hivi sasa niko na mtoto anaitwa Jacqueline, ana changamoto ya utindio. Kwa hiyo amechelewa kidogo kufikia hatua zake, na tunaendelea na mazoezi naye kutokana na hatua zake ambazo alikuwa ameweza kuzifikia au na nyingine ambazo ameshindwa kuzifikia, tukijaribu kumsaidia ili aweze kufikia zile hatua za muhimu. Ikiwepo tunaamini kwamba mtoto anaenda hatua kwa hatua kufikia hatua zake za ukuaji, ikianza na shingo kukaza, misuli ya mgongo pia kupata nguvu, na baadaye kuweza kukaa na vile vile kuanza mjongeo ikiwa kwa hatua za kutambaa, na tunasema transitional movement za kutoka kukaa na kuweza kusimama, ikiwezekana kusimama na kuweza kukaa, vile vile kuweza kubadilisha mkao kama vile kulala kwa mgongo na kuja kulalia tumbo na kuweza kulala kwa pande. Hizo hatua zote mtoto anatakiwa azifikie katika hatua zake za ukuaji, lakini kila hatua inaenda polepole, tukiamini kwamba stage moja inapokuwa imefikiwa inaenda stage nyingine inakuwa inafuata. Kwa maana hiyo sasa, mtoto anapokuja kama ana changamoto hiyo, lazima tuangalie amefikia hatua gani ili tujue tunaanza naye kwenye stage gani. Kama Jackie alifika kidogo, hatua yake ilikuwa chini kwa sababu shingo ilikuwa haijakaza wala hajapata nguvu ya misuli ya mgongo, pia kukaa ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo hatua tulioanza nayo ni hatua ya shingo kuweza kukaza, lakini pia tulikuwa tunaendelea kuimarisha misuli yake ya mgongo ili aweze kukaa, lakini pia tulikuwa tunaendelea na mazoezi ya kuweza kumkalisha. Kama unaweza mkaona kuna viti mbalimbali ambavyo tuko navyo, mtaona baadaye tunavyomkalisha ili aweze kukaa na kuimarisha misuli yake ya mgongo na kufikia hatua yake ya kukaa. Hapo sasa tunabadilisha objective na kufikiria kufanya kitu kingine kikubwa, kutoka hatua ya kukaa pengine kuweza kuanza hatua ya kutambaa. Ndio maana tunasema kila hatua inaenda kwa, tukifikia hatua moja tunaenda hatua nyingine, kwamba zikiwa zinategemeana. Na unapofikia hatua moja inatupa sisi go ahead ya kwenda na hatua nyingine ya pili.
Kwa majina naitwa Subira Juma Mchomvu, natoka Tumaini. Kwa kweli toka nilivyoanza kuja na mtoto kwenye mazoezi, naona amepiga hatua moja mbele kidogo, kwa sababu huyu mtoto alikuwa amelegea shingo kutokana na tatizo lake la utindio. Amelegea shingo. Tulivyoanza mazoezi, naona shingo yake imekaza, hivyo naona ana mabadiliko jinsi ninavyokuja na yeye mazoezi hapa. Wito wangu ni kwamba wakishaona kwamba mtoto wake ana changamoto kama hivyo, amlete kwenye kituo hiki cha mazoezi, asimwache, kwa sababu kama mimi ningemwacha Jacqueline nyumbani niseme pengine ndio hivyo, asingefikia hapa alipo, kwa sababu toka nilivyomleta ni mabadiliko makubwa. Saizi shingo kidogo imekaza na anaweza kukaa kidogo. Naona jinsi ninavyomleta kwenye mazoezi na ushirikiano na hawa madokta, mtoto wangu atakava. Hivyo watoto, mtu yoyote atakayeona kwamba mtoto wake ana changamoto yoyote, hata kama ana miaka 2 na kuendelea, asikate tamaa, amlete kwenye mazoezi hapa, then atapata tiba na kuendelea mazoezi. Na asiseme tu kwa sababu hapa tunakuja mara tatu, jinsi mtoto anavyokuwa na changamoto. Ukifika nyumbani, sio umetoka tu hapa unambwaga tu nyumbani.
Sababu tunaona wanavyotuelekeza na sisi nyumbani tunafanya hivyo. Kama Jacqueline nikifika nyumbani akishakula, akitulia kama dakika 10 hivi, namlaza, naanza kummassage jinsi nilivyo naona alivyo kwanza, hatua ya kwanza shingoni, viungo vyote, mtoto ana relax, anafanya. Kwa Jacqueline saizi anaweza ageuke hivi, anaweza anyanyue mkono, ni kitu ambacho kabla sijamleta hapa alikuwa hawezi kufanya. Hii taasisi kwanza inatusaidia kwa sisi kwa sababu hatutoi gharama yoyote. Gharama yako ni kunyanyua mtoto wako kufika hapa. Yaani watu wasiogope kwamba nikifika pale pengine nitaambiwa kuna gharama yoyote. Ni bure. Yaani hapa vitu ni vizuri, huduma yenyewe ni nzuri, yaani ni safi, alafu tunapewa na ushirikiano vizuri na tunahudumiwa vizuri tu. Watu wasiogope, neno ni watu wasiogope, wawalete watoto wenye changamoto. Haijalishi ana miaka 10, ana miaka mingapi, hapa wanatoa huduma nzuri kabisa, bure kabisa. Wewe ni kutoka tu nyumbani na mtoto wako kuja, tunahudumiwa vizuri sana.
My name is Catherine Moreno. I am the General Director of the NGO Le Baos Kids Foundation. Le Baos Kids Foundation is an NGO who has been built in August 2020 with Tanzanian citizens. So it is an NGO which is registered as a national activity in Tanzania. And we also have an association with the same name in France. So it is an NGO who has for goal to support the vulnerable kids. So we open a therapeutic center, so with 30, a little bit more than 36 kids with disabilities from the 0 to 6 years old, and a few who are a bit older. And so we have for that a team with two physiotherapists who are formed in Tanzania, and also two OT. And we also have a pediatrician doctor, which is coming one or twice a week from Iringa Hospital, and also a neuropediatrician, which is a German one, which is working in Iringa region. And we also have for those ones some volunteers who are coming from France, who have a big experience with disabled kids, and also who are coming twice a year. So as physio, as a neuropediatrician, and as a specialized. For my part, I was working also with disabled kids in France during almost 40 years old. And so I have a big experience of pediatrician and disabilities for kids. And the interest is that for those kids, all the service is free. They don't have to pay anything to benefit to this service. And so it is open to everybody. And our goals is making more autonomy for those kids, more comfortable, more happy, support also the families to be in good condition at home, inclusion also, social inclusion, scholar inclusion for the one who can access to school, and get some equipment also to facilitate their daily life.
And what about targeted age?
Targeted age from 0 to 6, but we have some also who are a little bit older. And we also work with a nutrition center because we share a few kids who have also benefit also of the nutrition center. So we work together also with the pediatrician service of Iringa. And the second point of our main activities is we support Migoli Orphan Center, which is owned by College and Sisters. And so for those one, we made a lot of things like renovation of the building. We made a renovation for the whole electricity system, for water system also with boreholes, irrigation, and water tanks, and also for one building for the kids, for the small one and for the girls, with everything, roofing, electricity, plumber, new beds, new mattress, and now we install a system also with a borehole. And now we are renovating actually the building for the boys, because we've got some funds in France with an art auction in August, so we worked a lot for that. And we've got enough funds for making that renovation. And we also had a program of godmothers. So now we have a group of Psimamo group, which are local mama, and so they work with us as godmothers. So it's a nice program because it supports a lot the sisters who were a bit alone with those kids, and it allows also the kids to go outside to home, and so they can share and discover a bit of family life. So we contribute to make them future adults in good condition. So it has been made also, of course, by the regional social welfare. And so we have a contract, MOU contract also, and so they follow, of course, what we are doing. And at least we are supported by private fund, essentially, for the main point, and also some small society in France. So I fight a lot for that. And my team is fighting also a lot. So we have also some small media like Instagram, like Facebook, like a website. And so we try to be known a bit. And so now we have a small group of people who are quite confident regarding to what we are doing. But we expect also to be supported by the community in Tanzania also, because I'm sure that there is some people who can support us a bit. And we also developed some sustainable activities with agriculture. So now we have a big department of agriculture, which is going on in quite good condition, with plantation of avocado, with vegetables, with cocoa also, local cocoa. And we are proud because we already get organic certification. And so I think we are maybe one of the lonely NGO to have that in Tanzania. So we are proud of that.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.